Na uso yake iko hapa, ndio mambo ya robbery ikianza pia tutamuuliza. Huyu jamaa hata ni kama ameanza kurob watu already, kwa sababu if you can send such a chilling message like kama sipati kazi naanza kuwa rob. Guys, watu wanapitia mengi sana hapa Nairobi, lakini si ati inakuruhusu ufanye vitu zingine zenye hazifai. Kuna huyu jamaa amekuja tu na akadrop hii note hapa hivi, akaanza kusema venye yeye ni second year dropout na sijui anataka job, and then amego ahead ku threaten wasee, anawambia before I rob you guys. I don't know if this is the right way to say it. Maybe the guy is genuine na kitu anasema, lakini kama anasema anataka kuanza wizi kama hatasaidika na kazi. So sijui kama wasee nyinyi mnaona hii kitu aje, but mi naona kama huwezi anza ku threaten wasee. There are so many people outside here wenye hawana makazi, lakini they are being patient na kila mtu atafikiwa. Sahii kila mtu economy inamgonga. Sasa si ati uanze kutishia wasee. Kama unaweza msaidia msaidia, lakini it's high time like mjue si ati unatishia msee ndiye akupe dozi. Huyu jamaa hata ni kama ameanza kurob watu already, kwa sababu if you can send such a chilling message like kama sipati kazi naanza kuwa rob, au hiyo hai sound poa. Mi sioni kama ina sound vizuri by the way. Hebu nyinyi mniambie mnafikiria aje, is this a threat ama is this guy a genuine person mwenye anatafuta kazi? What do you think? Na uso yake iko hapa, ndio mambo ya robbery ikianza pia tutamuuliza.